Nchi zote ambazo zimeendelea, jambo la kwanza ambalo wenzetu hutumia data za sensa ili kuweza kupanga maendeleo, lakini zaidi pia kuweza kuibua sera ambazo zitalingana kabisa na kile kilichopatikana field. Na kwa mantikio katika sensa moja tunapata taarifa za kidemografia, kwa maana demographic information ya watu katika nchi, ili pia kuweza kujua taifa lako lina wanawake kiasi gani, wanaume kiasi gani, watoto kiasi gani. Lengo ni ndio maana mnakuta nchi yetu leo inasema kuna kucapacitate zaidi wanawake ili waweze pia kufikia idadi ama asilimia sawa na ile ya wanaume. Hii si kwa bahati mbaya, inatokana na matokeo makubwa ya sensa. Lakini zaidi pia ni kwamba nchi yetu ama katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam ndio mkoa ambao kwa sasa una watu wengi zaidi kuliko mkoa mwingine wowote. Na hii sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya misingi mikubwa iliyowekwa tangu waasisi wetu. Mtakumbuka kwamba Dar es Salaam sasa ni mji mkuu wa kibiashara, na kwa mantikio umekuwa ni mji unaovutia mtu yoyote yule kuja na kutoka na kufanya biashara zake, na hata wengine pia kuweza kuwa na makazi makubwa katika mkoa wetu. Na kwa mantiki hiyo, moja ya jambo ambalo pia sisi sensa imetusaidia sana, kwanza ni kufahamu. Mnaweza mkaona kwa mfano leo kule Mbagala kule ambako hata jana nilikuwepo, hatukuwahi kujua sana kama kuna watu wengi sana. Lakini baada ya matokeo ya sensa, Mheshimiwa Rais ameelekeza sasa kwamba tunapopanga mipango kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuwa na soko pia kubwa kwa upande ule, lakini zaidi pia ameelekeza mabasi ya mwendokasi yaweze kuongezeka upande ule, na yote hii ni kwa sababu ya matokeo ya sensa ambayo tumeyapata. Na kwa mantiki hiyo, hata ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa vituo wa maji, ujenzi wa vituo vya polisi, na uhakika kwamba upande huo wote ambao umeleta matokeo kwamba kuna watu wengi, maana yake ni kwamba kutakuwa na jitihada kubwa za kuweza kuongeza kasi kubwa ya maendeleo kama hayo au katika sekta ambayo nimekushahitaji. Kwa hiyo sensa ni jambo kubwa, lakini kupeleka taarifa ya sensa kwa watu nalo ni jambo jingine. Na ndio maana semina ya leo ni semina ambayo inazungumzia upelekaji wa taarifa za matokeo ya sensa kwa watu pamoja na matumizi yake. Hayo ndio muhimu sana.